Sehemu yetu ya pili kwenye Zilizopendwa siku ya leo tunaangazia vitabu vya anwani almaarufu telephone directory vilivyokuwa vikiwekwa katika masanduku ya kupigia simu na vile vile vyumba katika vya kutuma barua. Mwanahabari Tobias Chanji anaripoti zaidi.
Driver nikomboleshe gari nende Nakuru nikamwone Hana,
Je, ni kila mtu anayejua kuwepo kwa vitabu hivi vilivyokuwa maarufu enzi ya jadi?
nami sitaki kuvunja promisi.
Ni swali ambalo tuliwatupia wananchi tofauti.
Direct way hiyo mimi sijui. Sova mimi sova hii, katika kaunti ya Mombasa sijawahi ona. Sijawahi ona na sijui ni nini hiyo. Kwa hivyo tunaomba serikali ituelezee hiyo ni nini sova na ituonyeshe ni nini hiyo. Kwa ufupi. Yellow pages mimi hata hiyo yellow pages sijui.
Vitabu hivi vilikuwa maarufu sana na watumishi wa serikali na hata wale wenye kusaka ajira, bila kusahau wanaojiunga na vyuo, kwani ilikuwa rahisi sana kupata anwani za taasisi mbalimbali kama anavyohoji mwalimu huyu.
Kilikuwa ni kitabu kikubwa ambacho kinatu direct either kuangalia address ama telephone number. Kwa hivyo ilikuwa ukitaka maybe wataka wamtafuta mtu fulani, let's say waenda through the directory, alafu inakwenda according to alphabetical order, inaanza na A then mpaka Z. Maisha ya wakati ule ilikuwa ni bora kwa sababu ukitafuta mtu obviously moja kwa moja unampata. Lakini sasa hivi mtu ukimwambia naomba namba yako ya simu mpaka akujue vilivyo, bila kukujua hawezi kukupatia namba ya simu. Lakini wakati ule ulikuwa unaenda to directory, unaangalia, unapata. Na sasa hivi kama sisi wengine hujui kugoogle, utafanya nini?
Lakini kwa maafisa wa posta, utumizi wake umedidimia sana, na waliosalia kutumia ni watu wenye umri mkubwa. Lakini kwa vijana huenda hili likawa geni mno.
Sisi vijana tunachukulia ile maneno ya vitu kama zile directory kimatani, tunaona ni kama hazina umuhimu, ambapo zina umuhimu sana, kwa sababu ukiangalia kama wazee mapensioners wale ambao tunaweza sema bado wanaona umuhimu wa zile postal addresses na zile directory.
Lakini je, katika wakati huu wa utandawazi kuna haja yoyote ya kutumia vitabu hivi? Kunao wanaopinga, ila si kwa afisa huyu wa posta.
Directory bado ziko na umuhimu kwa sababu zinasaidia. Kwa mfano, ninaweza kupatia example ya kama unatafuta, for example, unatafuta kampuni fulani, ukitaka kuipata kwa urahisi, ukiingia pale directory itakuwezesha uweze kupata ile address kwa urahisi. Pia itakupatia even the physical address ya ile mahali ambapo unaweza pata hii yenye mnasema sijui Google zimekuja, hiyo network inaweza kuwa imeharibika, na kile kitabu cha directory kikakusaidia kwa wepesi kupata ile mahali unatafuta, kwa sababu kitabu hakuna vile kitakuwa off network, kitakuwa kiko pale, utakuja utafute kama ni KTN News unatafuta, utaangalia pale hivi kwa directory, uangalie KTN iko wapi, uangalie itakupatia hata KTN address iko wapi.
Hiki ni mojawapo cha vitabu vyenye anwani vilivyokuwa maarufu sana katika miaka ya 80 na miaka ya 90. Kwa sasa bado kinatumika, ila utumizi wake ni wa uhafifu. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.